Mfuko wetu wa uwekezaji wa madini Afrika ungependa kufadhili, kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika miradi mbalimbali yenye uwezekano wa juu wa mafanikio kupitia kushirikisha timu zetu za kiufundi na usimamizi ili kuhakikisha matokeo bora. Kupitia ushirikiano wetu na makampuni kadha ya uchimbaji madini na taasisi nyinginezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunalenga kuunda ushirikiano wa kimkakati na serikali yetu, serikali za nchi nyingine za Afrika na wadau wengine wote ili pande zote ziweze kupata faida chanya.
Kwa tunatamani serikali iongeze enough inclusivity ya wanawake kwenye kuanzia decision making, kwenye viongozi wa juu, kwenye wasemaji kwenye mabunge huko, wawepo wakina mama wanaozungumza ishu za madini. Tukija huku sasa kwenye utekelezaji, wanapokuwa wanakaa kikao, hata bajeti ikipita wanasema okay, hii bajeti ikienda kwa wanawake kweli wakawezeshwa, wasiwezeshwe milioni 10, wawezeshwe system ya kuweza kuzalisha, kuwa na kipato endelevu.
Namna mtakayoweza kuifanya bora ya kufanya taifa hili libadilike mara moja, at once, usijifunge kwenye madini ya aina moja. It's true, watu wanawekeza kwenye dhahabu kwa sababu inajiinterpret thamani yake, lakini net value, net profit anayoipata mtu baada ya kuchimba dhahabu ukitoa gharama zake inaweza ikawa ni asilimia 15 20.